Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya kikatiba ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe aliyokuwa akilalamika kwamba haki zake za kikatiba zilikiukwa wakati wa kumkamata, kumweka kizuizini na hatimaye kumfungulia kesi akikabiliwa na tuhuma za ugaidi. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo leo mbele ya Jaji John Mgeta baada ya kukubaliana na hoja moja kati ya tatu za serikali za pingamizi la awali kuwa maombi hayo hayako sawa kisheria kwa sababu yanapingana na kifungu cha 4(5 na kifungu cha 8(2 cha sheria ya haki za msingi na utekelezaji wa majukumu sura ya 3. Jaji Mgeta amesema kwamba wakati maombi hayo yameletwa, wakati huo huo kuna mwenendo wa kesi katika mahakama nyingine ambapo Mbowe anashtakiwa kesi ambayo ndio msingi wa malalamiko hayo. Jaji Mgeta amebainisha kwamba Mbowe anatakiwa kuwasilisha malalamiko yake katika Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya uhujumu uchumi, ambako ndiyo sehemu sahihi kwani ndiko kesi yake ya msingi inasikilizwa. Mbowe alifungua kesi ya kikatiba Julai 30 mwaka huu mahakamani hapo dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP, mkuu wa jeshi la polisi IGP na mwanasheria mkuu wa serikali IG. Katika kesi hiyo nambari 21 mwaka 2021, Mbowe anapinga utaratibu uliotumika kumkamata, kumweka kizuizini na hatimaye kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa na jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji John Mgeta akishirikiana na Jaji Leila Mgonya na Jaji Stephen Magoiga, ambapo pingamizi hilo la awali lilisikilizwa na Jaji Mgeta pekee. Kwa mara ya kwanza Mbowe alipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Julai 26 mwaka huu na kusomewa mashtaka ya ugaidi katika kesi aliyounganishwa na washtakiwa wengine watatu waliokuwa washapandishwa kizimbani hapo tangu mwaka jana 2020. Naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.